Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Yule bwana yuko gerezani, mwache aende kwa mkewe bila masharti, bila masharti, bila masharti. Nasema kwa unyenyekevu. Ehe, sijaingilia uhuru wa mahakama. Mimi nimesema bwana yule yuko gerezani, inawezekana gereza labda liko Colombia, lakini mmeshanielewa, au sio ndugu zangu? Ndio. Halafu itisha majadiliano ya kitaifa, wadau wote wa kisiasa, vyama vyote vya siasa viwepo, viongozi wa dini zote walete. Hawa ni wazee wa taifa, walete viongozi wote, leta viongozi wa staafu, hata wale ambao mimi nawaona si wa maana, walete, walete. Wakitaka kuwa wamejaa wazee, ita na wengine usiowapenda. Wapo kuna wazee wengine huwapendi mama. Ehe, ita na wale. Na kuna wazee wengine wameonekana kukosoa, wanaonekana upinzani. Wako wasaidizi wako wengine wanaona wazee wanaokosoa, wanaosema nyinyi mtakuwa wapinzani. Hao wasaidizi mama, kaa nao macho, kaa nao macho. Alafu soma mchezo mama, mbona nakuona kama hauoni vizuri? Usome mchezo. Huyu na huyu, lao hili moja, huyu na huyu, huyu uko naye hapa, huyu uko naye huku, wote uko nao, lao hili moja, kutimiza malengo ya nini? Kundi la mtandao. Huyu ni msaidizi wako nyeti, huyu mnakimbia naye kwenye safari ambayo kweli usinichukue vibaya, hii mlioichakachua ndio ilikuwa muende nayo. Hamwezi kwenda kwa sababu utaratibu unawatoa nje, lakini lao hili moja. Na nimepata baadhi ya watu kule ndani gate kubwa wanasema, oh bwana, kama vipi tafuteni namna kumzuia asiendelee kuongea, au kama vipi bwana, kama vipi basi iwe basi kama mbwai mbwai. Don't even try. Don't even try. Kama huyu Mungu aishivyo, na ndio kweli wa rohoni, don't even try. Huwa napenda kumwomba Mungu abariki wengine, na ndio maana hata kila siku nasema Mungu nakuomba mbariki rais wetu, mpatie moyo wa nyama, mfanye aone mambo mazuri yetu, usifanye awe amejaa hasira. Kwani mimi sishindwi kuomba Mungu awalaani? Kwani mimi sishindwi niombe Mungu ashushe moto wa rohoni, mteketee, muondoke? Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwani mimi sishindwi? Mimi namtegemea Mungu, usifanye mchezo. Ninachotaka kuambia, hizi habari zote mnafanya, msijaribu. Siku ile mlienda kumteka dada yangu, mlikuwa mnanitafuta mimi. Mumeenda kule, nimeondoka, mmenikosa. Kwa sababu siku natoa barua, nimehama kila pahala. Si mnafahamu hicho kitu? Ofisi ile nilikuwa napangisha, nimeachia. Nyumba ile nilikuwa napangisha, nimeachia. Halafu nanyi mkajaa pale ngii, mkadhani mimi ni mjinga. Yaani nilifanya mambo yale alafu niwe nakaa kwenye nyumba hii. Nilishaondoka kitambo. Sasa mnaanza kuuliza, mnahusisha na vile wale watoto wengine wale na hawa watoto wa karibu na ni nyumbani. Na hawa watoto angalieni, bado mna umri mdogo, hii Tanzania ina muda mrefu, mtakuja kufungwa. Shauri yenu, mtakuja kufungwa. Be careful in this country. Usifanye mavitu kudhani wewe una kinga ya milele. Hapana, mtafungwa. Dhambi zenu zinajulikana. Mko salama tu saizi kwa sababu hapa mtafungwa. Au ndio mnaenda kunitafuta, ndio anawaambia kuna mji huko Bahari Beach, mnaenda kule kumzonga zonga dada yangu, mpaka leo ana msongo wa mawazo. Hajiamini amini, inaweza kikombe kikadondoka hivi akaruka, mama maskini, mama wa watu. Mtihani mtupu mmemtengenezea. Umenielewa? Kwa don't do that. Alafu mnaendelea kuuliza uliza. Majuzi hapa nimeenda Paje, isingekuwa watu wangu wa karibu kuniambia acha kuwachokoza hawa watu, ningewaambia niko Paje, Paje Pemba, I mean Zanzibar, Paje kule upande wa mashariki, Paje. Don't even try, don't. Msije fanya Mungu aachilie hasira yake kwenu, mtakauka. Hilo la kwanza la kiimani ambao mimi kwangu linafanya kazi na nina ushahidi, na ndio maana najiamini kupitiliza.
Mungu naye muamini, Mungu wa mbinguni, babake Yesu, mimi ni Mkristo. Ehe, ni hatari fire. Hilo moja, lakini kuja mbili, kuna mwaka kesho tukishaweka utaratibu sawa, mtafungwa nyinyi mnaofuata maelekezo haramu, mtafungwa. Na mnafahamu geti kubwa ambavyo mambo huwa yanabadilika. Mimi tunafahamiana, mnafahamu watu wa geti kubwa mambo ambayo huwa yanabadilika. Mnajua namna ambavyo kufukuzwa kazi kwenu na kuchukuliwa hatua huwa ni kama hivi. Don't. Lakini nawashukuru sana wale watu wote ambao ni watu wema.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.